Chama cha Mapinduzi ni sikio la serikali na sauti ya wananchi. Kazi yetu ni kusikiliza kwa niaba ya serikali na kusema kwa niaba ya wananchi. Wananchi wanapokuwa na matatizo, CCM inalo jukumu la kusikiliza na kuyabeba, kuyasema kwa serikali. Wananchi wakiwa na manunguniko, wakiwa na huzuni, ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kubeba huzuni yao, kubeba matatizo yao na kuiambia serikali iyafanyie kazi. Naomba kutuma salamu kwa mawaziri wote. Naomba kutuma salamu. Naomba tutulie kidogo kwa ajili ya ibada. Dar es Salaam oye! Mungu oye! Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kusikiliza kwa kuwa sikio la serikali na kusema kwa kuwa sauti ya wananchi. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutuma salamu kwa mawaziri wote, kwa wakuu wa mikoa akiwakilisha huyu hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa watendaji wote, ya kwamba pale patakapobainika hamjafanya kazi yenu kikamilifu, chama hakitasita kuchukua hatua. Bahati nzuri tunafahamiana. Sitakuwa tayari kuwa msemaji wa chama ambacho kimepewa dhamana na wananchi na wanaomsaidia mheshimiwa mwenyekiti wanashindwa kutekeleza, nisimame hadharani kusema uongo. Hapana. Kila kiongozi wa serikali atabeba msalaba wake mwenyewe. Sijahifadhiwa miaka 3 na miezi 3 kusema uongo. Sijateuliwa na Chama cha Mapinduzi kusema uongo. Na katika kiapo chetu kiko wazi: fitina, uongo, uzushi si sehemu ya CCM. La pili, haki huinua taifa. Chama kimepewa dhamana na wananchi na chama kikaamini kwa kuunda serikali. Ni hakika kiongozi yoyote atakayebainika na chama kikajiridhisha naye mambo, Mheshimiwa Gafu, najua tumesimamisha hapa kwa kuheshimu ibada. Inajulikana kabisa ukitini na viatu ukamwacha eti kusubiri imamu. Kiongozi yoyote Atakayezembea, chama kitachukua hatua bila kusubiri, kwa sababu ni wajibu wetu kukilinda, kukitetea na kukipigania.